Welcome back to KTN News. And the Kenya Kwanza Brigade continued with their charm offensive tour in the country's green basket in the county of Trans Nzoia, where leaders allied to the outfit said any attempts to interfere with the outcome of 2022 succession polls will plunge the country into a political crisis. Elvis Kosgei with details about their campaigns in Trans Nzoia.
Atapita kura kwa sababu atasaidiwa na deep state. I want to tell you, my brother, you will find that deep state is but a mirage. Deep state but a fallacy. Kwa sababu hao wananchi wakipiga kura, tutawaambia hao vijana, mkimaliza kupiga kura, mnangojea hapo hapo kuchunga kura, ili kura yetu ya Hustler Nation isiibiwe hata moja.
Hata wafanye namna gani, sisi hatutakubali hiyo project. 202 kulikuwa na project na ilikuwa project ya president. Ilipita ama ilianguka? Silianguka. Vile vile 2022 wananchi hawatakubali project. Wananchi wanataka hustler aende State House, ni nyinyi maisha yenu inulike. Mnakubaliana hiyo?
We are requesting the president, if he wants to continue enjoying respect like the former president Mwai Kibaki, he must stop imposing leadership to succeed him.
Sasa umemaliza miaka yako 10. Wakenya wanataka utoke polepole uende upumzike. Wangapi wanasema ifanyike hivyo?
We are going to entertain anything from anybody, but we will not entertain a puppet president from anybody, including President Kenyatta.
Musyoka is a respected former vice president of Kenya. Na sisi kama wana Kenya Kwanza tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo Musyoka to boost our numbers. Na wewe ukimkosea Kalonzo heshima, unawakosea viongozi wa Kenya heshima. Wewe Mutua, whoever elected you anywhere, even as a village elder, you cannot and you should not and we shall not allow you to continue speaking in a disparaging manner against a respected leader in the caliber and person of Kalonzo Musyoka.
We stay here in Nairobi, where